Shirika la utangazaji Clouds Media Group limepoteza watu muhimu katika muda wa kipindi kifupi zaidi. Kama tunavyofahamu kwamba hivi karibuni Clouds Media Group wamepoteza mkurugenzi wa uandaji na vipindi Mheshimiwa Ruge Mutahaba, lakini pia leo mapema Machi 7 mwaka 2019 wamempoteza mtangazaji nguli wa habari ambaye anajulikana kwa jina la Ephraim Kibonde. Wengi watamkumbuka kutokana na kipindi chake ambacho kilikuwa kinaruka Clouds FM kuanzia saa 10 mpaka saa 1 Jumatatu mpaka Ijumaa. Ephraim Kibonde ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni ma MC katika msiba au katika mazishi ya mkurugenzi huyo Ruge Mutahaba ambaye alifariki mnamo tarehe 26 Februari mwaka huu 2019. Lakini pia baadhi ya watu wa karibu wa Ephraim Kibonde wameweza kuongea nasi na wameweza kutuambia ni kitu gani hasa ambacho kimechangia Ephraim Kibonde kupoteza maisha na tatizo hilo lilianza lini. Hapa katika interview tunaye Dr. Isaac Mar. Huyu ni miongoni mwa watangazaji wa Clouds FM, lakini pia ni daktari. Ameweza kuelezea kwa undani zaidi kwamba ni kitu gani ambacho kimemsababisha Ephraim Kibonde mpaka amepoteza maisha.
Mimi niliitwa kwa sababu nilikuwa nimehudhuria pia mazishi, na kulikuwa kuna watu wa Red Cross, kulikuwa kuna ndugu zangu madaktari wa Bukoba. Kwa hiyo wale ndio walikuwa first responders. Kwa hiyo wale ndio walioitwa mwanzo na wale ndio walianza kutoa huduma kwanza, na mimi nikaja kuitwa tu kama mtu ambaye niko na Kibonde, niko na Clouds pia. Kwa hiyo nikaenda pale nikamkuta kweli hali haikuwa nzuri sana. Kwa hiyo tukaanza kupambana kumpakia kwenye ambulance na kumpeleka hospitali. Kwa hiyo kuanzia pale mimi ndo nikawa niko moja kwa moja naye. Kwa hiyo
Na hapo hasa yeye alikuwa analalamikia nini hasa?
alikuwa analalamika sana wakati huo, alikuwa analalamika sana tumbo, gesi ilikuwa inamuuma. Na mimi wakati huo nikawa nadhani kwamba inawezekana akawa na wasiwasi wangu sana ulikuwa kwenye moyo, lakini hapana, tulimpima pressure haikuwa kubwa kiasi hicho kusema kwamba moyo ndio ulikuwa una shida. Kwa hiyo tukasafiri, tukafanya first aid yote tulikuwa tunafanya kwenye ambulance na tukafanikiwa kumfikisha hospitali vizuri kabisa. Na sio Mwanza, Bukoba.
Mwanza. Bukoba hapo hapo kabla ya kumpeleka Mwanza.
Kwa sababu hiyo kumbuka, hiyo ni siku ya msiba, siku ya mazishi, na tukamfikisha vizuri, na kweli hospitali ya rufaa pale walitupa huduma nzuri sana. Shukrani sana kwa wote. Mama yangu sister Matron anakumbuka tulipambana sana, lakini tukastabilize kila kitu, akawa yuko okay kabisa, pressure haikuwa na shida hivi, ikawa ilikuwa imepanda kidogo, lakini tukaishusha, na asubuhi tukaondoka, tukatoka Bukoba tukaenda Mwanza, na lengo lilikuwa ni kufupisha tu safari. Kwa sababu lengo lilikuwa ni kufikisha Dar es Salaam, lakini tukawa safari iwe ndefu sana. Kwa hiyo tukasema kwamba tumstabilize kwanza Bukoba and then tumstabilize akiwa Mwanza and then tumfikishe Dar es Salaam. Kwa hiyo tukafika Mwanza, tukamshusha, tukampeleka kwenye hospitali ya ambayo ina vifaa ambavyo vyote, tukafanya vipimo vyote. Pale tulifanya vipimo vingi vingi vingi, karibu vyote tulifanya kwa sababu vifaa vipo, na tukagundua changamoto ni nini na tukaanza kuifanyia kazi. Kwa mpaka jioni tukawa tayari kabisa, zile vitals zote tunasema vile vitu muhimu vyote vikawa tayari tunaviona viko vizuri, yani kwamba haviko vibaya sana. Kwa hiyo pale sasa tunasubiri sasa Mwenyezi Mungu abariki, aendelee kupata nafuu nafuu nafuu, ili atakapokuwa na uwezo sasa kupanda ndege aweze kuja. Na hata jana mpango ulikuwa umeshawekwa tayari kwamba alikuwa aje Dar es Salaam leo asubuhi.
Na hali yake ilikuwa sawa kabisa.
Alikuwa siwezi kusema alikuwa sawa kama mimi na wewe, lakini alikuwa ni kweli alikuwa bado ni mgonjwa.
Mtu ambaye anaonyesha na matumaini.
Ndio maana na ndio maana tukawa tunasema kwamba sasa ataweza akasafiri.
Okay.
Ingawa sasa mimi siwezi kusema moja kwa moja kwa sababu sikuwepo wakati huo, lakini kwa mujibu wa maelezo ambayo nimeyapata ni kwamba alikuwa anaendelea vizuri, na kweli mpango ulikuwa ushapangwa kwamba apandishwe ndege asubuhi ya leo aweze kufika hapa Dar es Salaam. Lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu akawa amefanya maamuzi yake.
Okay. Na kwa hilo tatizo ambalo limemkuta, ukiwa kama dokta hapa wa Clouds Media Group, ukiwa kama ni mtu wa karibu pia, ashai kusumbuliwa na maradhi kama hayo ambayo baada ya kugundua mkaona baadhi kuna matatizo mkaanza kuyasolve?
Changamoto yake ya kwanza ambayo alikuwa analalamikia ni changamoto ambayo alikuwa akisema muda mrefu.
Matatizo ya gesi, hiyo waga amekuwa anaisemaga siku nyingi. Kwa hiyo haikuwa kitu kipya, lakini pia siwezi kusema kwamba ni kitu ambacho ulikichukulia kama business as usual. Kwa hiyo tulikitibu kama kilivyotakiwa kutibiwa na tulifanya kila tulichokifanya kwa wakati ule, na kweli changamoto hiyo ikawa imeondoka, na mpaka mwishoni changamoto hiyo haikuwa ndio iliyokuwa inaleta shida. Kwa hiyo vitu vyote vilikuwa vinaendelea tu kama kawaida. Of course kuna vitu vingine ambavyo vilikuja kugundulika, lakini hivyo navyo vilifanyiwa kazi. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba
Na hivyo vitu ni kama nini?
Siwezi kuvizungumza, ila confidently naweza kusema kwamba vitu vyote, yani as far as hali yake ilivyokuwa, tuliweza tukajua ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike na vipi, na vyote hivyo vilifanyika na
Mapenzi yake.
Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kusema kweli. Kuna eneo ambalo unaweza kufika ukasema bwana hapa ni Mwenyezi Mungu ndo anayeamua.
Sawa, pole sana.
Asante sana.
So hivyo ndo jinsi Dr. Isaac Maro akielezea chanzo cha kifo cha Ephraim Kibonde na hatua gani walizozichukua ili kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha yake, lakini ukifika muda wa Bwana anamchukua mtu wake. Tunasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Lakini pia nikusii, kama ni mara yako ya kwanza kuona sisi hapa AtherTV, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoandikwa kwa maandishi mekundu, alafu then itatokea kengele. Hebu bonyeze mara moja tu, alafu AtherTV tutakuwa tumekuwa karibu na wewe zaidi kuhakikisha kwamba unapata habari na matukio mbalimbali yanayotokea ndani na nje ya Tanzania. Mimi sina la ziada na kuambia bye bye.